Wageni wote waalikwa, itifaki itazingatiwa. Nipende kuchukua nafasi hii kabla ya kumkaribisha baba kwa neno na kutupatia baraka ya chakula na vinywaji, niseme machache zaidi tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotujalia, na kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru baba yetu Askofu Mkuu kwa kubali basi kuja kujumuika na sisi siku hii. Ni upendo alionao mkubwa sana kwetu. Ndani ya mwaka huu ameshakuja mara tatu. Alikuja mwezi wa 4 kwenye mahafali ya kidato cha 6 na sherehe ya wazazi, akaja kwenye shughuli za sherehe za kina mama zetu wa miaka 50, na hivi leo tena amekuja tena kwa ajili ya sherehe yetu sisi wazazi na watoto wetu. Naombeni tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya baba yetu. Baada ya kumshukuru baba, nipende kuwashukuru mapadri wote, hasa wale walezi tunaofanya kazi hapa, idara ya miito, maparoko wote mliokuwepo na mapadri wengine mnaotusaidia katika kazi ya kulea, na saa nyingine tunawahitaji kwenye huduma ya kiroho, mnakuwa tayari mnakuja. Na washukuru sana baba zetu mapadri, niwashukuru masista wanaohudumu hapa seminarini na masista majirani zetu hapa, mashahidi wa Uganda, dada wadogo na wengine wote mliokuwepo. Niwashukuru wafanyakazi wote wa seminari kuanzia walimu na wasiokuwa walimu. Nawashukuruni kwa kutushika mkono katika malezi ya watoto wetu. Niwashukuru ninyi wazazi, na baba ashasema tena, tunawashukuruni kwa kushirikiana nasi katika malezi. Naomba ushirikiano huu uendelee kuwepo ili tuamwandalie Mungu vijana makini na hodari na watakatifu watakaofanya kazi katika shamba la Bwana. Nawashukuru watu wa media, tukianza Matumaini Media TV na radio. Nashukuru watu wa Jugo, nashukuru watu wa Bliss, nashukuru gazeti la Kiongozi, nashukuru na wote ambao wameshikana namna moja au nyingine katika kufanikisha siku hii. Nashukuru mwakilishi wa OCD wilaya yetu ya kipolisi pamoja na timu nzima ya ulinzi na usalama ambao wamekuwa pamoja nasi tangu jana, na makampuni ya ulinzi yaliokuwa nasi tangu jana. Nawashukuru ninyi nyote na wengine wote wageni wetu waalikwa, na watamfikishie salamu zetu kwa mama zetu huko. Tunawashukuruni sana kwa kuja kila mara, mko pamoja na sisi. Wafikishie mama zetu salamu, waambie endelee kutuombea, waombee watoto wetu, na sisi tunaombeni kila siku. Nashukuru wageni wengine wote waalikwa. Mwisho sio kwa umuhimu, niwashukuru ninyi waseminaristi. Ndugu zangu wazazi, kazi zote mnaona zimefanyika hapa, kupamba, kunini, kusafisha, ni hawa watoto wetu wamefanya, kufunga mahema, kila kitu wamefanya wenyewe na maandalizi mengine mengine. Kwa hiyo na nyinyi wa seminari endeleeni na moyo huo wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Baada ya hayo, kama tulivyosikia, tunafanya upanuzi wa kanisa letu ya seminari, na tulishaanza na tunaendelea, na mambo mengine yanaendelea ya kuboresha mazingira ili watoto wetu waweze kukaa sehemu nzuri, wasali vizuri, wasome vizuri. Kwa hiyo kama tunavyoshirikishana kwenye vikao vyetu, naomba tuendelee kushikana mkono, na pale ambapo basi tunapaswa kutimiza wajibu wetu tuutimize, hasa swala la kulipa ada na michango. Kuna wazazi ambao bado nawadai, sipendi kuongea mambo hayo siku ya sherehe kama leo, lakini nawaombeni basi mtimize ahadi zenu, wajibu wenu kabla ya mwisho wa mwezi huu, ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ninyi wahitimu, mmeshaongea mengi, kazi kwenu. Sherehe inaisha leo, kesho tunarudi kwenye vitabu vyetu kujiandaa. Mtihani wa taifa hauko mbali. Wataanza form 2 tarehe 31 mwezi huu, ninyi wakubwa form 4 katikati ya mwezi Novemba. Msipoteze muda, pambaneni, muandike historia, walau mfute division 2 kama mlivyoandika kwenye risala yenu. Na sisi tunawaombeeni, tunawashikeni mkono kuanzia baba yetu askofu mkuu na sisi wengine wote kwa nafasi zetu tuwashike mkono kwa kuombea watoto wetu ili wafanye vizuri. Baada ya kusema hayo, nitapenda sasa nimkaribishe baba askofu mkuu, atasema ya kwake, atatangazia pledge harambee yetu fupi hii, na vile vile atabariki chakula, lakini nitamuomba awape baraka kabisa, maana mkisha tawanyika hapa mtakaa na watoto. Walau sasa hivi ni saa 8 kasoro robo, mkae nao walau mpaka saa 10:30.
Ili basi muweze kurejea majumbani. Kwetu kuna foleni sana, msichelewe sana kuondoka, foleni ni kali sana. Kwa hiyo Baba, nitakuomba useme na jumuiya hii na baadaye utubarikie chakula, utupe na baraka.
Kanisa la Kisinodi, shirika ushiriki na umisionari, Mheshimiwa Baba Gombera, Mheshimiwa mapadri wote, Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa polisi kanda hii, Mheshimiwa watawa, wazazi, wana bodi ya seminari, watoto wapendwa na waseminaristi wenyewe, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa nakumbuka kuwa nimeshazungumza wakati wa mahubiri, nitaongea kwa kifupi sana. Nianze kwa kuwapongeza vijana wetu ambao leo wamefanya graduation. Hongereni sana. Naomba niwashukuru mapadre na walimu na wafanyakazi wa seminari ambao wamewasindikiza mpaka hatua hii. Asanteni kwa kujitoa na kujituma kwenu. Niwashukuru wazazi kwa mara nyingine kwa moyo wenu wa kushirikiana na walezi katika kuendelea kuwalea vijana wenu. Mungu awadumishe katika nguvu na utayari wa kuendelea kuwa walezi wazuri. Jambo la nne, niwashukuru waseminaristi wote kwa jinsi walivyojihusisha na maandalizi ya tukio la leo. Vijana wapendwa, asanteni kwa kujituma kwenu. Asanteni kwa moyo wenu wa kuwajibika. Naomba muwajibike katika nyanja inayohusu malezi na makuzi yenu. Naomba niwashukuru kwa kushirikiana nasi katika harakati za kulipanua kanisa la seminari. Kazi hii ni kubwa na nzito ambayo inahitaji ushirikiano wa wote. Kwa hiyo inapoendelea, niwaombe wazazi wote mtuunge mkono. Lakini nianzie hapa kwa kuwashukuru kwa kile ambacho mmetoa leo, moja kwa moja au kwa ahadi. Mungu awarudishie mara mia. Niwatambulishe kwamba leo wazazi na wageni mmeweza mkachangia shilingi 2,687,500, na askofu amechangia milioni 3. Basi niwatakie kila mmoja mwendelezo mwema wa shughuli hii. Lakini kabla hilo, nipende kuwahimiza waseminaristi wetu wanaohitimu kwamba waendelee katika wito. Nitafurahi sana nikiwakuta form 5 hapa mwakani. Basi tusimame kwa baraka. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo na kwa mapaji ambayo tunaenda kuyashiriki.
Nakuomba yabariki na wabariki wale walioyaandaa, na tukisha yashiriki utujalie safari njema na salama ya kurudi manyumbani kwetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kinoge.
Bado tumesimama, brass band msindikizeni baba.